Basi namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, na naamini kabisa kuna kitu ambacho Mungu amekusudia tukipate siku ya leo, tutaenda kukipata. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Ninaomba Mungu neema yako ikawe juu yangu, neema yako ya kufundisha katika hekima yote na maarifa yote ikawe juu yangu. Kanijalie mtoto wako na mtumishi wako kusema neno lako vile inavyonipasa, e Bwana. Lakini pia ukawajalie watoto wako kupokea kile ambacho umekikusudia siku ya leo sawa sawa na mapenzi yako matakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi leo nitafundisha somo moja zuri sana na ninaamini kabisa Mungu atakuhudumia kupitia hili neno. Kichwa cha somo unaweza kaandika hatima yangu. Hatima yangu. Hatima yangu. Unajua kila mtu ambaye Mungu amempa kuja hapa duniani, Mungu hajampa aje tu ale, alale, alafu mwisho wa siku aende mbinguni. Kuna hatima ambayo Mungu anataka huyo mtu aitimize akiwa hapa duniani. Kwa lugha nyingine, kila mtu ambaye Mungu anamruhusu kuishi hapa duniani, kuna ndoto ambayo amempa ili aje kuitimiza. Haleluya. Haleluya. Lakini si watu wengi sana wanaomaliza kuishi hapa duniani wakawa wametimiza ndoto zao. Wengi sana wanajikuta muda wao wa kuishi hapa duniani umeisha, lakini hawajatimiza ndoto zao. Kuna mtumishi mmoja akasema kwamba ukienda makaburini utakuta kuna utajiri mkubwa sana. Utajiri mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao walitakiwa kufungua makampuni hawakufungua. Kuna watu ambao walitakiwa kuwa viongozi wakubwa lakini hawajawa. Kwa hiyo kwenye makaburi kuna utajiri mkubwa sana upo ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi natamani kama Mungu alivyokupa nafasi ya kuja kwenye hii madhabahu, natamani sana kila aina ya ndoto ambayo Mungu amekupa uweze kuitimiza. Ndio kiu nilionayo, kwamba kila aina ya ndoto ambayo Mungu amekupa uweze kutimiza hiyo ndoto. Haleluya. Sasa Mungu kukupa ndoto ni jambo moja, hiyo ndoto kutimia ni jambo jingine kabisa. Changamoto iliyopo, wengi wakipata ndoto, Mungu akiwapa maono fulani, wanataka kesho kutwa waone hayo maono yametimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kukotesha hapa, wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana. Changamoto utakayoanza kuipata ni kutaka kwamba mwakani hiyo ndoto iwe imetimia. Yaani ujikute wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana. Na Mungu haendi kwa namna hiyo. Mungu ana namna yake ambayo anaitumia kutimiza ndoto aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo Mungu atafanya akikupa ndoto sio kuitimiza hiyo ndoto. Jambo la kwanza ambalo Mungu atafanya ni kuanza kukuandaa. Kila ndoto ambayo Mungu amekupa inahitaji maandalizi. Kila ndoto ambayo Mungu amekupa Inahitaji maandalizi. Kwa hiyo kama Mungu amekupa ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, lazima kwenye ufahamu wako ujue ili ufikie hiyo ndoto, Mungu atakupitisha kwenye mchakato wa kukuandaa. Mungu lazima kwanza akuandae. Mungu hawezi kukupa kutimiza ndoto aliyokupa kama hajakuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ataanza kukuandaa. Na eneo la kwanza ambalo Mungu ataanza kukuandaa, ujijue wewe ni nani. Ujijue wewe ni nani. Naomba fungua kitabu cha Luka. Luka sura ya 3 mstari wa 22. Luka sura ya 3 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Naomba pia tutasoma na Luka sura ya 4 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Ile Luka sura ya 3 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe. Sasa huyu ni Mungu anamwambia Yesu, wewe ndiwe mwana, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Lakini hii sura ya 4 mstari wa 3, unaona shetani anamjaribu Yesu. Anamwambia hivi, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Shetani anataka kumwonyesha Yesu kwamba wewe sio mwana wa Mungu. Kwenye kitabu cha Luka 3:22, Mungu amemtokea Yesu. Anasema wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu. Mungu amemtokea Yesu. Anamwambia wewe ni mwanangu mpendwa wangu. Shetani sura ya 4 anajaribu kumsemesha Yesu kwamba wewe sio mwana wa Mungu. Kwa nini? Anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe liwe mkate. Na unajua Yesu angetaka kubadilisha lile jiwe liwe mkate, lisingekuwa mkate. Na kama lisingekuwa mkate, shetani angeweka doubt ndani ya Yesu kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Kwa nini nasema Yesu angebadilisha lile jiwe kuwa mkate, lisingekuwa mkate? Kwa sababu mapenzi ya Mungu kwa Yesu saa ile asiishi kwa mkate, aishi kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili liwe mkate. Jaribu la kwanza ambalo shetani anaachilia kwa Yesu ni kutaka kumwonyesha Yesu sio yule ambaye Mungu amemwambia yupo. Utanielewa vizuri sana. Nimekwambia Kitu ambacho Mungu atakifanya ili uweze kufika kwenye hatima yako ni kuanza kukuandaa. Ni kuanza kukuandaa. Na eneo la kwanza ambalo atapambana kwa ukubwa sana Mungu kukuandaa, ujijue wewe ni nani. Kwa nini? Kwa sababu usipojijua wewe ni nani, ni ngumu sana kutimiza kile ambacho amekupa. Lakini pia kuna upinzani mkubwa sana ambao uko huko duniani kukupinga kwamba wewe haupo vile ambavyo yeye Mungu anasema upo. Kwa jambo la kwanza ambalo Mungu atafanya ni kukusemesha mara kwa mara. Kukusemesha mara kwa mara wewe ni nani. Kama Mungu amekuita wewe kuwa mfanyabiashara, atahakikisha anakusemesha mara kwa mara kwamba wewe ni mfanyabiashara. Ndio maana watu wengi sana huwa wanaota ndoto kwamba kama Mungu amekusudia wewe uwe mtu fulani, mara nyingi sana Mungu atakuotesha ndoto mara kwa mara. Atakuotesha mara ya kwanza, atakuotesha mara ya pili, atakuotesha mara ya tatu, hata mara tano wakati mwingine. Kwa nini anakuotesha hizo ndoto? Anajaribu kukusemesha ujijue wewe ni nani, mpaka utakapodaka kwamba wewe ni nani. Haleluya. Na ukishadaka, Mungu atataka tena kukupima kama kweli umejijua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mfano kama mimi Mungu ameniita kuwa mtumishi, ameniita, anataka baadaye nifanye labda kazi ya kuwavuta watu waje kwa Mungu. Kwa ameniita kuwa mtumishi. Kwa kama ameniita kuwa mtumishi, kitu ambacho atakifanya kwangu, ataanza kunisemesha. Ataanza kunisemesha mara kwa mara kwamba mimi ni mtumishi wake. Mimi ni mtumishi wake. Mimi ni mtumishi wake. Mpaka nitakapoelewa. Na nikishaelewa, usifikiri ataanza kunipeleka kwenye utumishi. Nikishaelewa kitu ambacho Mungu atakifanya, atanipima kama nimeelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atanipima kama nimeelewa kwamba mimi ni mtumishi wake. Nasema hivi, Mungu kama anataka mtu amtumikie, jambo la kwanza ambalo atalifanya, ataenda kwa huyo mtu, atamwambia hivi, wewe ni mtumishi wangu. Na akishamwambia kwamba yeye ni mtumishi wake, atamwambia mpaka amehakikisha yule mtu ameelewa. Na baada ya kuelewa, Mungu hata kufanya uanze kumtumikia. Kitu ambacho Mungu atakifanya, atakupima apate kujua kama umeelewa kwamba wewe ni mtumishi wake. Haya majaribu ambayo Yesu alikuwa anapewa na shetani, usifikiri ni shetani tu aliyekuwa anampima Yesu hapa, ila hata Mungu alikuwa anampima Yesu. Roho Mtakatifu anisaidie uelewe. Nasema hivi, haya majaribu matatu ambayo unaona Yesu anajaribiwa na shetani, sio tu shetani aliyekuwa anampima Yesu. Unajua jaribu ni mtihani, si ndio? Jaribu ni mtihani. Na kama kuna mtihani, maana yake ulikuwa unaandaliwa before, si ndio? Huwezi kupeleka mtihani, maybe unapeleka mtihani kwa wanafunzi wa darasa la 7. Huwezi kupeleka huo mtihani kama ulikuwa uwaandai hao wanafunzi. Maana yake huku nyuma ulikuwa unawaandaa. Na umewaandaa kwa namna ambayo unataka kupima. Je, kile ambacho nimekuwa nikiwafundisha wamekielewa? Kile ambacho Mungu alikuwa anamfundisha Yesu, Yesu amekielewa?
Mungu alikuwa anamwambia Yesu, wewe ni mwana wangu mpendwa wangu. Amemwambia hivyo. Baadaye anakuja anampima kwa kumtumia shetani. Anampima, anasema kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili liwe mkate. Unajua Yesu huo mtego alikuwa amevuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu lile somo lilikuwa limemuingia. Ndio maana huoni Yesu akibadilisha jiwe liwe mkate. Kwa nini? Kwa sababu anamwambia shetani, sihitaji kuprove chochote kwako kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ninajua ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshasema mimi ni mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alimsemesha sana Yesu kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Alipomsemesha sana, hakuishia tu hapo, akampima kutaka kujua hichi nilichomfundisha amekidaka, amekielewa. Hata wewe itakuwa hivyo hivyo. Mungu atakusemesha sana. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Mungu atakusemesha sana. Wewe ni mtumishi mkubwa. Mungu atakusemesha sana. Wewe ni kiongozi mkubwa. Utaota sana hizo ndoto. Baada ya muda Mungu atakuja kupima kama alichokusemesha umekidaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati nakaribia kuja huku Mwanza, kuna ndugu yangu mmoja akanipigia simu akasema, nataka uende ukasimamie mgodi wa dhahabu huko Chunya, Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kulikuwa na hela nyingi unajua. Na sasa hiyo nimepigika sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Na hela nyingi, unaona umetema hela nyingi, unasikia testimony tu kwamba aisee tumepata mara milioni 160, milioni unawaza mimi hapa hata buku sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu amekusemesha unatakiwa kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na before Mungu alikuwa ananiotesha ndoto nyingi sana, wewe ni mtumishi wangu. Lakini nini kimetokea Mungu? Kuna hela hapa nyingi. Wakati mwingine naota yule mtu ananipa hela nyingi. Kwenye ndoto pia naota ananipa hela nyingi. Na sina hata hela sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atakusemesha wewe ni nani. Na baada ya kukusemesha wewe ni nani, atakupima kama umeelewa. Mungu anaweza kusemesha wewe. Nilikuwa nimesikia testimony ya mtumishi mmoja, Mwalimu Mwakasege. Yes. Mungu alimsemesha kipindi fulani kwamba atakiwa abaki hapa Tanzania aanze huduma. Alafu baadaye ikatokea wakati tu amemaliza tu masomo, ikatokea kuna mtu anataka kumpa scholarship tena nyingine aende Ujerumani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule watatunza familia yake kila kitu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakujaribu. Wewe Mungu alikusemesha nini na unafanya nini saizi? Mungu alikusemesha nini na unafanya nini saizi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Biblia inasema Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Kati ya kitu ambacho shetani anakitumia au mbinu ambayo shetani anaitumia kuwatoa watu kwenye kile ambacho Mungu amewaitia ni kwa kuwaambia wafanye vitu. Mfano, Mungu amekuita kwenye utumishi kama hivi, kama mimi. Anaweza akaja akakwambia ufanye kitu ambacho anajua kabisa hakitafanikiwa. Na Baada ya hicho kitu kutokufanikiwa, shetani ataanza kukufikirisha kwamba wewe Mungu hajakuita kuwa mtumishi. Okay. Mungu anaweza akawa amekuita wewe uwe mfanyabiashara. Alafu kwenye hiyo biashara shetani akakwambia ukope mkopo. Ukakopa mkopo. Na baada ya kukopa mkopo ukakuta tena umepata hasara kubwa sana. Na baada ya kupata hiyo hasara kubwa sana, shetani kitu ambacho ataleta kwenye ufahamu wako ni kukuonyesha kwamba wewe Mungu hajakuita kuwa mfanyabiashara. Ndicho alichokuwa anakifanya kwa Yesu. Alitaka Yesu afanye kitu ambacho si mapenzi ya Mungu kwake kukifanya saa ile. Alitaka Yesu abadilishe jiwe liwe mkate. Wakati Mungu anataka Yesu sasa hivi aishi kwa neno. Na unajua kwamba kama Yesu angebadilisha lile jiwe liwe mkate, kitu ambacho kingetokea, lile jiwe lisingekuwa mkate. Na kama lile jiwe lisingekuwa mkate, Yesu angeingia ndani yake, angeingiza ndani yake doubt kwamba mimi sio mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu jiwe mbona halijawa mkate? Lakini na mimi nakuuliza, je, Yesu Mungu anataka ubadilishe jiwe liwe mkate? Mungu anataka uishi kwa neno. Kwa shetani mara nyingi sana huwa anawafikirisha watu kwamba wao sio hivyo ambavyo Mungu amewaita, kwa kuwaambia wafanye vitu ambavyo vitafeli, ili vikisha feli hivyo vitu awaambie, unaona Mungu hakukuita wewe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Sasa kwa nini ni muhimu sana wewe kujijua wewe ni nani? Kwa nini ni muhimu sana kujijua wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba fungua kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 7. Yohana sura ya 19 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu. Mimi sijui kama unajua kilichomfanya Yesu aende msalabani ni kwa sababu alikuwa anasema yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomfanya Yesu aende msalabani ni kwa sababu alikuwa anasema yeye ni mwana wa Mungu. Neno la Mungu linasema, Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanapambana na vita nyingi sana kwa sababu Mungu amewaita wao kuwa wafanyabiashara. Yaani kuna vita, ukiamua ukasema mimi sitakuwa mfanyabiashara, hakuna vita utapambana nayo. Ukiamua ukasema mimi sitakuwa mtumishi, hakuna vita utapambana nayo. Ila kuna vita ambazo zinakuja kwa sababu ya vile Mungu amekufanya kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa jambo la kwanza nimekwambia Mungu atataka ujijue wewe ni nani. Na jambo la pili, Mungu atakutrain au atakufundisha. Mungu atakutrain au atakufundisha. Haleluya. Naomba fungua kitabu tena cha Luka sura ya 6 mpaka ya 8, mpaka mstari, sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Luka 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Ibilisi, ule mstari wa 6 nitaanzia. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Naomba pia fungua na kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao, ni baada ya Yesu kufufuka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimewapa mamlaka, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Jaribu la pili ambalo Yesu alipewa, Yesu aliambiwa na shetani, nitakupa hivi vyote. Alimuinua juu akamwambia, nitakupa hivi vyote ukiinama na kunisujudia. Lakini baada ya Yesu kufufuka, baada ya Yesu kufa na kufufuka, unaona Yesu anawatokea tena wanafunzi wake, anasema nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Kulikuwa kuna mchakato ambao Yesu anatakiwa apitie ili aweze kumiliki vyote vilivyopo duniani na vyote vilivyoko mbinguni. Kulikuwa kuna mchakato. Lakini kabla hajaanza kupitia huo mchakato, unaona shetani anamtokea. Anamwambia hivi, usihangaike wewe Yesu kwanza kwenda msalabani. Usihangaike wewe Yesu kwanza kusubiri. Wewe fanya hivi, wewe nisujudie tu mimi. Ukisha nisujudia mimi, nitakupa hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikize kwa makini. Ili Yesu awe na vyote, amiliki vilivyopo hapa duniani na vilivyoko mbinguni, Mungu alimtaka apite kwanza msalabani. Njia ambayo Mungu alikusudia Yesu aipitie ili kufika kwenye hatima yake. Hatima ipi? Ya kumiliki vilivyopo hapa duniani na mbinguni. Njia ambayo Mungu alikusudia Yesu aipitie ni aende msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kinachotokea. Kabla hata Yesu hajaanza kutembea kwenye hiyo njia, kwa sababu naona shetani anamtokea kabla tu kidogo Yesu hajaanza hiyo safari. Tunajua Yesu alianza kufanya kazi akiwa na miaka 30. Baada ya kutoka kule jangwani ambako alikuwa anajaribiwa na shetani, ndio hapo hapo alianza, si ndio? Si ndio tunajua hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa ni dakika chache tu shetani anamletea ile jaribu Yesu. Bado dakika chache tu Yesu aanze kutembea kwenye ile njia ili kuifikia maono yake. Maono yapi? Ya kumiliki vilivyopo hapa duniani na vilivyoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bado dakika chache sana shetani anamtokea. Na shetani anamtokea anamwambia, wewe Yesu, ninajua kwamba kweli kabisa unataka kumiliki vilivyopo hapa duniani na vilivyoko mbinguni, lakini haina haja wewe Yesu kapita njia hiyo ndefu namna hiyo. Wewe fanya hivi, nisujudie mimi. Mwingine anajiuliza, unataka uniambie shetani alikuwa anavimiliki vile vitu? Yes, shetani alikuwa anavimiliki. Tutajifunza siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kitu gani ninachotaka kukuonyesha hapa? Siku zote ili ufikie hatima yako, ili ufike kule Mungu ambako amekusudia ufike, kuna njia ambazo yeye ameziandaa. Shetani siku zote atakuletea shortcut, na siku zote shortcut zinakupeleka mahali pabaya. Yesu anaona kabisa ni kweli ukisujudu anakupa, lakini Mungu amesema asisujudu. Mungu anataka apite msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Siku zote kwenye maisha yako, kama Mungu amekupa ndoto, ili uifikie hiyo ndoto, kuna njia ambayo Mungu atakupa uipitie. Ili uifikie ndoto yoyote ambayo Mungu amekupa, kuna njia ambazo Mungu atataka upite. Hiyo kuna ndoto ya biashara, kuna ndoto ya uongozi, kuna ndoto ya utumishi.
Kuna njia ambazo Mungu ameziandaa upite ili uweze kufika kwenye hiyo hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wengine wanazijua hizo njia na wengine hawazijui. Na saa nyingine Mungu atakupitisha kwenye hizo njia blindly. Unaweza ukawa hujijui ndio unaenda hivi lakini hujijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Yusufu alipokuwa anaenda kwa Potifa utumwani, hakujua kama Mungu ndo njia amemwandalia kwenda kwenye hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anapoenda gerezani alikuwa hajui kama ndo njia Mungu ameiandaa afikie kwenye hatima yake. Kwa hiyo kwenye hizi njia za kufikia hatima yako kuna wakati unaweza ukajua na kuna wakati unaweza usijue. Ukitaka kujua unaweza kumuuliza Mungu na Mungu akakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa kitu gani kitatokea Mungu akianza kukupitisha kwenye hizo njia? Kitu gani kitatokea? Cha kwanza, Mungu atatengeneza uvumilivu ndani yako. Mungu atatengeneza uvumilivu ndani yako ili uweze kuifikia ndoto yoyote ambayo Mungu amekupa. Unahitaji uvumilivu. Unahitaji uvumilivu. Ndio maana nimekwambia mara ya kwanza kabisa, Mungu akikupa ndoto leo usifikiri inatimia kesho. Ndio maana Mungu alimwambia Habakuki, ijapokawia ingoje, maana hii ndoto ni kwa wakati ulioamriwa. Ndoto yoyote ambayo Mungu amekupa ina majira ya kutimia. Imefungwa kwenye majira. Kuna majira ambayo Mungu ameamuru hiyo ndoto yako itimie. Sasa ni hatari sana kuforce hiyo ndoto itimie sasa hivi wakati Mungu anataka itimie baada ya miaka 3. Kwa hiyo kitu gani utakihitaji sasa? Ni kuanza kusubiri. Na watu wengi sana ni wagumu kusubiri. Ukitaka kuona vitu vya kimungu vinatimia kwenye maisha yako, lazima ujifunze kusubiri. Yusufu alioteshwa ndoto akiwa na miaka 17. Ile ndoto ilikuja kutimia akiwa na miaka 37. Daudi alipakwa mafuta kabisa akiwa kijana kabisa, kwamba wewe ni mfalme, anajua kabisa ni mfalme. Lakini ile ndoto yake ilikuja kutimia karibia na miaka 37. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu gani nataka kukuonyesha? Kwenye kila ndoto ambayo Mungu amekupa kuna kipindi cha kusubiri. Usitake tu vitu vitokee haraka haraka. Unapoforce vitu vitokee haraka haraka kinyume na muda ambao Mungu ameamuru, shetani huwa anatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiri kama Yesu, kwa sababu hata Yesu mwenyewe ili aifikie ile ndoto ya kuona anatawala hapa duniani na anatawala mbinguni, alitakiwa akae miaka 3 ahubiri kwanza, na baada ya miaka 3 ndipo aende msalabani. Alipofufuka ndio unaona Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitakiwa asubiri, kuna kipindi alitakiwa asubiri. Chunga sana kipindi chako cha kusubiri. Shetani anaweza akaja akakupa idea nyingine ambazo ukizifuata hizo idea wakati mwingine hutafika kwenye hatima ambayo Mungu amekupa. Unajua hapa duniani sio wewe kupata vitu. Kitu cha muhimu ni njia gani unatumia kupata hivyo vitu. Kwa sababu njia unayotumia kupata hivyo vitu itafanya hivyo vitu viwe vya furaha kwenye maisha yako au hivyo vitu viwe vya huzuni kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unafurahia umeolewa lakini umemwiba mke wa mtu. Mfano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafurahia umefungua biashara afu umeiba hela za mtu. Mimi nakwambia spirit ya wizi haitaisha kwenye hiyo ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sio swala umepata. Umepataje? Sio swala Yesu unatawala duniani na mbinguni, unamiliki vyote vyoko duniani, ila umevipataje?
Ndio maana kuna njia ambayo Mungu aliweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna kipindi cha kusubiri. Kwa hiyo lazima Mungu atengeneze subira ndani yako. Na jambo jingine ambalo Mungu atalifanya ni kuanza kukupa hekima. Ni kuanza kukupa hekima utakazozitumia utakapofika kwenye hatima yako. Haleluya. Kipindi hichi cha kusubiri ni kipindi ambacho Mungu ataanza kukutrain, kukupa wisdom. Biblia inasema naye Yesu akawa anaongezeka katika kimo na hekima. Kwa hiyo jambo la jingine ambalo Mungu ataanza kufanya kwenye kipindi chako hicho cha kusubiri ni kukupa hekima za kukusaidia utakapofika kwenye hatima yako. Kila nafasi ambayo unahitaji, kila nafasi ambayo Mungu anataka kukupa, kuna hekima inayotakiwa iambatane nayo. Nasema hivi, kama Mungu amekuita kuwa mchungaji, kuna aina ya hekima unayohitaji kwenye hiyo nafasi ya kichungaji. Kama kuna Mungu amekuita uwe mfanyabiashara, kuna hekima unayohitaji kwenye hiyo nafasi ya biashara. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu ataanza kukifanya ni kuanza kuachilia hizo hekima. Na ataachilia hizo hekima kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza, kwa kuanza kukufundisha kwa kuangalia watu walioko kwenye hizo nafasi. Na njia ya pili, kwa mtumishi wa Mungu kukuwekea mikono. Haleluya. Haleluya. Wewe mfano unataka kuolewa, lakini hujifunzi kabisa issue za ndoa. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unajichelewesha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuna hekima ambayo unahitaji. Biblia inasema naye Yesu akawa anaongezeka katika kimo na hekima. Hivi unajua, angalia safari ya Yesu. Kila siku alipoanza huduma, Mafarisayo, Masadukayo walikuwa wanainuka kumpima. Fikiri Yesu anaingia kwenye hiyo kazi, alafu hana hekima ya kutosha. Ingekuwa ni kazi kubwa sana. Au okay, mfikirie Yusufu. Yusufu Mungu amemuita kuwa waziri mkuu, alafu anaenda kwenye ile ofisi hana hekima yoyote. Ni ngumu sana kwa Yusufu kufanya kile ambacho Mungu amemkusudia kwenye ile eneo. Lazima kuna hekima alikuwa anahitaji. Na ndio maana Mungu alimpeleka kwa Potifa. Kwa Potifa alikuwa anajifunza nini? Management. Biblia inasema kwamba Potifa alimweka juu ya mali zake zote. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ana manage mali zote za Potifa. Kumbuka, huyu Mungu anamwandaa kuwa kiongozi mkubwa baadaye. Maana yake huyu mtu atahitaji kuwa na hekima ya kumanage resources. Haleluya. Haleluya. Baada ya kumaliza hiyo kozi, Mungu akampeleka Yusufu gerezani. Kasome kwenye Biblia yako. Gerezani alipewa nini? Biblia inasema wafungwa wote waliwekwa chini yake. Alikuwa ana manage nini? Human resource. Haleluya. Haleluya. Yes. Haiwezekani Mungu anataka kukufikisha mahali fulani, alafu wewe unataka tu itokee tu. Kuna hekima ambazo unahitaji kwenye hiyo nafasi. Biblia kuna mtu mmoja nikawa namsikiliza, akawa anasema kwamba mtu kuwa na mafanikio makubwa ya kiuchumi au mtu kuwa tajiri sio tu zile mali alizonazo, ila ni kalata alizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mtu anaweza akakabidhiwa mali nyingi sana leo, baada ya muda ukauta zimepotea. Ana mali lakini hana kalata zinazofanana na ile mali. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona, kabla Mungu hajamweka Yusufu kwenye nafasi ya waziri mkuu, alihakikisha anamtrain, alihakikisha anamfundisha kila hekima anayotakiwa kuwa nayo. Na hizo hekima Yusufu Alizipata wapi? Kwa kuangalia watu, kwa kujifunza kwa watu. Ndio maana kwenye haya maisha chunga sana na watu ambao wanakuja kwenye maisha yako. Watu wanaokuja kwenye maisha yako, wakati mwingine Mungu amewaleta hao watu. Kwa hiyo jifunze kuunganisha kati ya destiny ulionayo, hatima ulionayo, na watu ambao wanakuja kwako. Watu ambao unawaona sasa hivi, ukiwaangalia na ukiangalia ndoto yako unaona nini? Sijui kama unanielewa. Nasema hivi, watu ambao wamekuzunguka sasa hivi kwenye maisha yako, ukiwaangalia na ukaiangalia na ndoto unayoiendea, unajifunza kitu gani? Angalia Daudi baada ya kupakwa mafuta, nini kilitokea? Mungu akatengeneza mlango. Daudi akajikuta anaenda kwa Sauli kupiga kinubi. Usifikiri Mungu alikuwa amempeleka tu pale kwamba akae tu. Hapana. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anataka Daudi akifunze. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekusudia huyu Daudi awe mfalme. Sasa atapata wapi hekima za kifalme kama hatatakiwa kuinteract na wafalme? Kwa hiyo Mungu akatengeneza mpenyo. Daudi akajikuta yuko amezungukwa na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe fikiri kama Yusufu angekaa kule kwa ndugu zake. Yusufu alikuwa anahitaji kukaa na watu wakuu, na watu wenye walioko kwenye nafasi za uongozi. Ndio maana Biblia inasema Potifa alikuwa ni jemedari wa Farao. Alikaa kwa mkuu. Kwa nini alikaa kwa mkuu? Kujifunza hekima za kikuu, kujifunza hekima za kiongozi. Soma kwa habari za Musa. Biblia inasema na Musa akawa hodari katika maneno na matendo, akajifunza hekima yote ya Misri na akawa hodari katika maneno na matendo. Ndio maana huoni Musa akipata shida kwenda kwa Farao. Mungu alipomwambia nenda kamwambie Farao atoe wana wa Israeli. Kama mimi nakutania, wewe nenda kwa rais kaona naye rais saizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haikuwa shida kwa sababu amejifunza hekima zote. Sikiliza, hiyo nafasi ambayo unaitamani sana ina demand certain wisdom. Unahitaji kuwa nayo kwanza hiyo wisdom before hujakaa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kabla hujakaa kwenye hiyo nafasi, lazima uipate hiyo hekima kwanza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana uwe makini. Wakati mwingine anaweza kuwa mazingira hashi, lakini ndio Mungu anakupitisha ujifunze kitu hapo. Ni rahisi sana Yusufu angesema mimi niko utumwani. Yuko utumwani kwa Potifa. Ni rahisi sana angefikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana angefikiri mimi nipo gerezani. Na of course alikuwa anafikiri hivyo. Baadaye alipokaa kwenye ile nafasi, ndipo anawaambia hata wale ndugu zake, najua nyinyi mnahisi mlinipeleka, lakini hamkunipeleka mimi, nyinyi. Mungu ndiye aliyenipeleka. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna mazingira fulani yanaweza yakaonekana kwenye maisha yako ni magumu. Usisahau kuconnect hayo mazingira ulionayo na hatima yako inadai nini. Wakati mwingine hayo mazingira magumu unayopitia, kuna kitu yanaachia ndani yako kitakachokusaidia kwenye hatima yako. Haleluya. Ndio maana mimi nimejifunza ndapopitia jambo gumu, kwa sababu shetani ukiwa unapitia jambo gumu anakutazamisha jinsi ambavyo umeonewa, jinsi anakutazamisha ubaya tu. Lakini Biblia inasema katika mambo yote Mungu fanya kazi na wale wampendao, kuwapa nini? Mema. Katika mambo yote, maana mabaya na mazuri. Kwa hiyo kuna mengine mabaya, lakini kwa kweli Mungu akiangalia ni mazuri. Kwa nini? Kwa sababu anakutengenezea kitu kizuri cha kukusaidia baadaye. Haleluya. Haleluya. Wewe Mungu anakutrain baadaye uwe general, mwanajeshi general. Alafu nataka uwe treated kama nani? Mpishi. Saa nyingine hardships zinazotokea ni kulingana na ndoto ambayo ulionayo. Inahitaji mtu wa namna gani? Kama inahitaji mtu strong, utapita kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hekima hii ya kujifunza Mungu atakupa kupitia watu mbalimbali.
Changamoto ya training ya kimungu, unaweza usijue kama uko trained. Wewe unahisi tu ndo maisha. Hivi Yusufu nafikiri alipokaa kwa Potifa, atakuwa kidogo alisema basi wacha tu. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakutrain, atakutengeneza. Kuna mtu mmoja akasema, kwa nini Wakristo waoni sana kwenye position mbalimbali za kiserikali? Na baadaye akajijibu mwenyewe akasema, Wakristo wengi hawajaandaliwa kwa ajili ya hizo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Upako ni mzuri, lakini pia na maandalizi ni muhimu. Daudi alipakwa mafuta. Alipakwa mafuta na Samueli. Alipakwa na mtumishi ambaye Biblia inasema kwamba hakuna hata neno moja ambalo aliwahi kutamka likaanguka chini. Lakini still alitakiwa kupitia training. Bwana Yesu asifiwe sana. Na training yake ilichukua muda mrefu wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jambo jingine ambalo Mungu atakutrain. Jambo jingine ambalo Mungu atakutrain. Nimekwambia atakufundisha kuvumilia, lakini nimekwambia atakupa hekima, na nimekwambia kuna hekima ambayo unaipata kwa kujifunza na kuna hekima ambayo unapata kwa kuwekewa mikono. Hiyo hekima ambayo unaipata kwa kuwekewa mikono ni hekima ya kimafunuo. Ni hekima ya kimafunuo. Kwa mfano, hekima aliyokuwa nayo Suleiman, ile hekima hakujifunza mahali, ni Mungu alikuwa anamfunulia. Kwa kuna hiyo hekima, lakini pia kuna hekima ya kujifunza. Eneo jingine ambalo Mungu atakutrain, atakufundisha kupigana vita. Atakufundisha kupigana vita. Na siku zote kuna vita ya ndani na vita ya nje. Kuna vita ya ndani na vita ya nje. Tumejifunzaga sana masuala ya vita. Tumejifunza sana masuala ya vita. Sasa mara nyingi sana watu hawajui kupambana hii vita ya nje na naamini vita ya ndani. Vita ya ndani, ukisoma maisha ya Daudi, unaona Daudi amekaa kwa Sauli. Amekaa kwa Sauli. Sauli alikuwa anamtuma kwenda kufanya vita sehemu mbalimbali. Biblia inasema kila sehemu ambako Daudi alitumwa na Sauli alifanya kwa busara. Maana yake alikuwa anashinda. Kila eneo akienda anashinda. Baadaye unaona Sauli ndo anaanza kupambana na Daudi. Hapa wengi ndo tunafeli. Daudi, unapopambana vita ya nje, mbinu unazotumia kupambana vita ya nje hutaki kuzitumia kupambana vita ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama una ugomvi mfano na jirani, ni tofauti sana utakavyo uendo huo ugomvi kama unagombana na mume wako au mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nakwambia itabidi upatane mapema kabla hamjalala. Unaweza ukamwagiwa maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi sana wanapopambana vita ya ndani wanatumia mbinu ile ile ya kupambana vita ya nje. Angalia Sauli na Daudi. Unaona Daudi akitaka kupambana na taifa jingine, anaenda anawamaliza. Lakini ilipofika Sauli anapambana na Daudi, angalia kitu Daudi ambacho alikuwa anakifanya. Hata Daudi alipopata nafasi ya kumuua Sauli, huoni Daudi akimuua Sauli. Aliishia tu kukata baadhi ya upindo wa nguo yake, na bado tu alipokata hivyo moyo wake ulimchoma sana, aliumia sana. Okay. Upo chini labda ya mtu fulani, anakufundisha anakufundisha, alafu baada ya muda yeye ndo anaanza kupambana na wewe. Unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mtumishi wa Mungu hapa, labda nakufundisha nakufundisha, alafu baada ya muda unakuta naanza kukupinga. Unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Okay. Bosi wako aliyekusaidia ukapata kazi anaanza kukupinga, unafanyaje? Kuna hekima za kupambana vita namna hiyo. Angalia Daudi kitu ambacho alikuwa anakifanya. Daudi kitu ambacho alikuwa anakifanya, unaona alikuwa anakimbia. Sauli akija kumwinda anakimbia. Okay, kabla sijaongea amekimbia, nataka kuonyesha hichi kitu. Lakini kitu gani kingine ambacho Daudi alikifanya? Biblia inasema Daudi alikuwa anamwambia Sauli, Mungu aliangalie lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi hakuchukua upanga kwenda kumpiga Sauli. Ila Daudi kitu ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa anamshtakia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi alikuwa anamwambia Sauli, anakuambia Mungu naamue kati yangu mimi na wewe Sauli. Mungu naamue kati yangu mimi na wewe Sauli. Kwa sababu mimi nikijiangalia Daudi sijakukosea jambo lolote. Lakini wewe Daudi, wewe Sauli unanitafuta utake kuniua. Akawa anamlilia Mungu, anamwambia Sauli kwamba Bwana aamue kati yangu mimi na wewe Sauli. Pindi ambapo unapambana na mtu aliyekusaidia, usipambane naye. Hiyo vita mkabidhi Mungu. Usishindane na mtu ambaye amekusaidia. Kwa nini? Kwa sababu upako ulioko juu yake ni mkubwa kuliko wa kwako. Ukipambana naye hivi kavi, manake zile anointing, kwanza Mungu atakupiga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wala msimguse masi wangu. Si ndio? Masi manake mtu ambaye yuko anointed. Daudi alikuwa anaogopa kumgusa Sauli, kwani kwa sababu Sauli alipakwa mafuta. Hata kama sasa hivi ana misbehave. Okay. Angalia kati ya Musa na Miriam na Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Of course, yule jamaa alioa mke ambaye kwa taratibu zao. Lakini angalia walipomsema wakafanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku zote yani sawa sawa. Hata kama mzazi wako mfano unaona anakufanyia vitu ambavyo havijakaa sawa, hutaki kupambana na mzazi wako. Haleluya. Haleluya. Ukipambana naye Mungu akishuka haangalii yupi yupo sahihi. Anakuja kukutandika wewe. Haleluya. Haleluya. Kwenye kesi yoyote unakuta unapambana na mtu ambaye alikusaidia, lakini baadaye sijui kitu gani kimemkuta, anapambana na wewe. Usipambane naye. Hilo jambo lipeleke kwa Mungu. Mwambie Mungu. Haleluya. Haleluya. Wewe bosi alikusaidia ukapata kazi, unampindua kwenye kiti. Hey, akipinduka na wewe unapinduka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwenye vita yoyote ambayo unakuta watu ambao wanapambana na wewe ni wale ambao walikuwa wanakusupport mara ya kwanza. Ni wale ambao walikuwa Kutendea wema mara ya kwanza. Usipambane nao hao watu. Mkabidhi Mungu. Mkabidhi Mungu hiyo vita yako. Haleluya. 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 Kwa hiyo kwenye haya maisha yetu, hili ni somo refu nafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hapa tupate nafasi ya kumwomba Mungu. Kaa tu hapo hapo ulipo. Mimi najua wakati mwingine unapita mahali ambapo sio pepesi. Yesu mwenyewe kuna kipindi kwenye njia ile ambayo alikuwa anapitia alimwambia Mungu, Mungu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa hiyo unaweza kuwa unapitia kwenye mazingira wakati mwingine unaona kama siwezi. Unaona kama huwezi. Yusufu mwenyewe wakati wanamuuza kwenda Misri alilia sana. Alilia sana. Akaona kama wale ndugu zake ni wabaya. Daudi mwenyewe wakati anapambana na Sauli alimwambia siku moja Yonathani kwamba kuna hatua moja kati yangu mimi na mauti. Lakini hakujua kwamba Mungu alikuwa anamtrain, kwa sababu kuna vita siku moja atatakiwa kupambana na Absalom, mtoto wake, mtu wa ndani. Inawezekana sasa hivi unapita mazingira fulani hivi, wakati mwingine unajiuliza maswali mengi sana. Hivi Mungu inakuaje? Kwa nini mambo yako hivi? Na saa nyingine unaona kama Mungu amenyamaza kimya. Na Mungu ananyamaza kimya, saa ya training anakuacha ujifunze. Saa ya training Mungu atakuacha ujifunze. Atanyamaza kimya kwa sababu upo kwenye training. Huoni Mungu akisema chochote wakati Yesu anajaribiwa na shetani. Alikuwa shetani na Yesu. Huoni Yusufu akiota ndoto yoyote alipoanza training. Yupo tu training. Yupo tu training. Kwa kipindi cha maandalizi kinakuwaga kipindi ambacho wakati mwingine sio kipindi kizuri sana, kinaumiza. Lakini ndio Mungu anataka upite hapo. Kwa nini? Kwa sababu umebeba hatima ya watu wengi sana. Umebeba hatima ya watu wengi sana. Yusufu alikuwa amebeba hatima ya dunia nzima ya kipindi kile. Ingekuwa ni ngumu sana Mungu eti kwa sababu anaumia yuko utumwani kwa Potifa amuondoe kwenye ile training. Yesu alikuwa amebeba hatima ya sisi. Kwa hiyo Mungu kusema kwamba mwanangu kweli msalaba ni mgumu, usipite msalabani. Umebeba hatima ya watu wengi sana. Unaweza ukawa hapo hujielewi. Unaweza ukawa hapo unaona kama maisha yako yamekwamia hapo. Unaona kama hauwezi kusonga mbele tena. Lakini Mungu anakupitisha makusudi hapo kwa sababu anakutrain. Anakutrain kwa ajili ya kitu kikubwa ambacho amekiandaa kwa ajili yako baadaye. Sasa kitu gani unahitaji unapopitia training? Unahitaji nguvu za Mungu. Unahitaji nguvu za Mungu. Na ndio maana kabla Hata Daudi hajaanza training, Mungu alihakikisha amempaka mafuta. Alimpaka ile mafuta kwa ajili ya nini? Ule upako ulikuwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumsaidia kuvumilia kipindi cha mafunzo. Kipindi cha mafunzo sio kipindi kirahisi. Mimi najua watu wengi tuliopo hapa bado hatujafikia kwenye hatima zile ambazo Mungu anataka tuzifikie. Kwa watu wengi tuliopo hapo tupo training. Iwe unajua au hujui, upo training. Na kitu ambacho unakihitaji kwenye kipindi kama hiki, unahitaji nguvu za Mungu za kukushikilia mkono. Ndio maana Biblia inasema kwa habari za Yesu, wakati anapambana na ile issue ya msalaba, Biblia inasema malaika wakashuka kutoka juu wakamtia nguvu. Maana yake alichoka. Alichoka kwenye ile process. Sasa kwenye kipindi kama hicho unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu za kukushika mkono. Kuna mwingine ndoa ambayo Mungu amewapa, kuna kitu kikubwa sana Mungu anataka kukitumia, kukitoa kupitia hiyo ndoa. Lakini sasa hivi ndoa yako ni ya moto. Kuna mwingine yupo kazini, kwenye kazi anayopitia anatamani kuacha hiyo kazi, lakini hujui ni kitu gani Mungu amekusudia kwenye hiyo kazi. Ndio maana shetani anapambana utoke mapema. Kama ukivumilia, kuna kitu kikubwa ambacho Mungu atakifanya kupitia wewe. Haleluya. Haleluya. Jesus.